Angalia basi utakuja utajiunga naye. Tayari sauti yaingia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona tayari tushafika katika mji wa Mokowe na hivi sasa tulikuwa tujitayarisha kuvuka upande wa pili Lamu, lakini naona management imebadilika, imebidi hivi sasa turudi tulikotoka. Kuna ardhi tunataka kwenda kuitizama. Naam, Sheikh Hamza, kuwa kuna ardhi tunataka kwenda kuiangalia, sijui ni ardhi gani, maanake watu wajua kwa sasa hivi tumefika hapa tunavuka Lamu, lakini tunarudi.
Bado kabla ya kuvuka insha Allah, kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumefika salama salimini. Kwa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna ardhi, bwana mmoja mwaka jana alijitolea hiyo ardhi ili kujengwe wakfu ya kusupport kuempower wale fukara na masakini upande wa education na mambo ya skills zile. Kwa hivyo tunataka kwenda kuitizama ile ardhi ikiwa ipo pahali panastahiki kujengwa, kwa sababu hapo pahali ndio pameanza Mokowe, inaanza sasa development. Ikiwa iko pahali inastahiki kujengwa, basi insha Allah tutaiona alafu tutakubaliana sote tutajenga nini juu yake. Definitely kwa sababu hapa watu ndio, hii ni town mpya, ni city ya Lamu County. Mokowe ndio headquarter sasa hivi. Kwa hivyo pasina shaka ni kuwa itakuwa hata kama hatutoweza kuijenga sasa, twaweza tukaiacha ile ardhi mpaka mbeleni huko insha Allah. Ikifika wakati ambapo itakuwa yastahiki kujengwa, tuweze kujenga insha Allah taala. Kwa hivyo tunaenda kuiona kwa sababu ya kuifanyia evaluation na kuitia tathmini, ikiweze kama iko pahali strategic na ni rahisi watu kuifikia, huenda tukaanza ujenzi punde tu tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama ikiwa iko pahali haistahiki kufanywa hivyo, tutaangalia kama tutapata mbadala ardhi nyingine Lamu au sehemu nyingine yoyote ambayo inastahiki kufanywa hivyo. Baadaye insha Allah tukitoka kwenye hiyo ardhi sasa tutavuka, tutakwenda Lamu, na tukifika Lamu nitawaomba kwa hisani zetu, tunataka kutembelea nyumba kadhaa za wale mafukara, kuziona physically zile nyumba, si kwa kitu chochote kingine, kwa sababu tutataka kufanya documentary ya kufanya appeal ya kuziinua hadhi zile nyumba, kwa sababu wako ndugu zetu Al Khair Foundation wanajenga katika Lamu kuwajengea watu maskini, na kuna na wengine na taasisi nyingine. Sisi Al-Fuqara, taasisi Al-Fuqara na Masakin, pengine hatuna sasa hivi uwezo wa kufanya hilo, lakini tutaka kufanya appeal worldwide, wale ambao wataona, na tutafanya kwa lugha zote, kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiswahili, ili ile message ifike kwa watu wengi. Asa wala alla, huenda wale watu ambao watafikiwa na ile message wakaweza kusema pengine katika nyumba hizi 10 kwa mwaka huu wao wataboresha nyumba ngapi, hata kama ni kujenga 2 bedroom na sitting room na pahali pa kupata huduma. Inshallah pia tutakuwa na exercise ya kufungua college ambayo ni ya kuempower. Inshallah tutaanza na kushona, lakini kutakuwa na kozi nyingi ambazo zitakuja mbeleni, si kushona peke yake, bali home science zote, ni kushona, mapishi, kutia hina, kupamba na kupambua, zote zitafundishwa inshallah taala. Wassalamu alaikum.
Basi hizo ni project nyingi ambazo kwamba kwa siku mbili tunataka kuzitekeleza. Kwa hivyo tutaomba dua zenu. Labda pengine sikusikia mimi hii ardhi haswa tunayotembelea iko mahali gani?
Iko katika eneo za Mokowe, lakini hatujui exactly ni wapi. Sasa tuangojea wenzetu kutoka Amu ambao wao watakuwa na pamoja na sisi kwenda kutuonesha haswa hii ardhi ni hii. Sasa tukiwaambia kwamba hii haitufai, pengine kuna ule mwenye ardhi anazo ardhi nyingine, atatuonesha kama ana alternative nyingine ambayo iko pahali katika site karibu na Moi ambayo tukijenga tuweza kupata. Maanake nimeuliza pale rent, nimeambiwa 2 bedroom na sitting room, kuna mtu amejenga nyumba pale is going for 20,000. Kwa hivyo hiyo si renti mbaya pale ndani ya Mui wa Mokowe kuna nyumba watu wamejenga, rent yake ni 20,000 2 bedroom na sitting room. Kwa hivyo insha Allah taala tutaraji.
Tukisha kuiona ndio tuta make decision.
Okay.
Anza jibu, anza
Haya. Cameraman wapo huwa? Haya, cameraman wangu wapi? Ah, bismillah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mola wangu mwanzo kwa kupata nafasi kama hii mimi kufika kama hapa. Mimi kama influencer nimejitolea roho yangu, wala sikutegemea malipo kutoka, najua malipo kwa Mwenyezi Mungu, ila nimepata maneno mawili matatu kutoka kwa mashekhe zangu, ndio yani wanaambia Nagibu, usifanye TikTok, tafuta mambo mema ufanye, amali njema ufanye. Sasa katika mojawapo ya amali njema ni hizi mnazotuona. Tumeata mambo yetu Mombasa, tumekuja Lamu kuchangamsha. Wa alaikum salam. Tumeata mambo yetu Mombasa, tumekuja Mombasa, yote hii kwa sababu yako, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. So wabillahi tawfik, sina maneno mengi. Sheikh Abu Shuraim, bismillah.
Tulisema ardhi ambayo tunaenda kuitembelea hatuijui iko wapi kama alivyosema Abu Hamza, na naona mwenye ardhi yuko hapa, labda utuelezee.
Majengo na salamu alaykum. Ngoja.
Ngoja nje vino. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Ngaanza mimi kidogo sasa kuvaa jacket. Bismillah. Oh. Bismillah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko Mokowe, tumevuka Mokowe hapa kuja kuwapokea wageni wetu kwa ajili ya kwenda kutoa vyakula vyetu vya alfuqara almasakin hapa Lamu. Na pia tumekuja hapa kwenda kutembelea plot yetu ambayo alitupa Haji Kasim kwa ajili ya fuqara almasakin. Kwa hivyo nzuri kwenda kuiona na kuijua thamani yake na kuijua tutafanya kitu gani. Timu yote nzima iko hapa, lengo kubwa leo kwenda kuitembelea hiyo ploti, kuweza kuithamini, kuitathmini na kuweza kuifahamu na kujua vipi tutaifanyia kheri inshallah taala. Kasimu kama mwenyewe atatuelezea ploti iko wapi, thamani yake ni gani na
Salamu alaykum. Hiyo ploti wenyewe iko sehemu ya Majengo, lakini tutaangalia ploti mbili. Tutaangalia hiyo na tutaangalia moja iko Mnarani. Tutaangalia ni ipi ambayo itakuwa ni muhimu ni kujengeka haraka, tutaamua katika moja katika hizo. Kwa hivyo
Allahu Akbar.
Ni hayo tu, hakuna maneno.
Barakallahu fikum. Kwa hivyo tuweni pamoja Hajar TV, Abu Shuraim na channel zote zilizoko hapa, tuweni pamoja inshallah mpaka mwisho wa zoezi letu Jumapili inshallah. Sasa hii ni Hajar, sio? Oh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.